Alhamisi tutakuja kwa ajili ya maandalizi. Hakikisha Jumanne unakuja hapa, kama kutakuwa na maelekezo mapya saa 9. Wale wajazo Jumanne usikose kuwepo kanisani huko. Bila shaka nitakuwepo mwenyewe, kwa sababu ndani ya wiki hiyo lazima kuwe na ubatizo. Na wengine ambao mko hapa ambao hujabatizwa, hakikisha unahudhuria Jumanne. Jaza Roho Mtakatifu mpaka nyumbani, ujazo Roho Mtakatifu mpaka kazini, ujazo Roho Mtakatifu, ujazo Roho Mtakatifu, ujazo Roho Mtakatifu, ujaze Roho Mtakatifu. Mwisho wa mwezi kuna kitu kinafanyika hapa. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu Bwana anafanya. Wagonjwa, kama umetoka Jasco, tunakutana siku ya Jumanne huko, tutakuombea na kukuponya magonjwa yako. Wengine wataponywa kwenye ubatizo. Pokeeni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu awe pamoja na wewe, awe pamoja na wewe. Wale mlioleta sadaka kwa mara nyingine, Yesu atie mafuta juu yenu, kwa sababu umefanya zaidi ya ulivyokuwa umeandaa kupitia hizi dhabihu uliyoleta hapa kwa mara nyingine. Mafuta yawe juu yako, mafuta, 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 mafuta. Hapo naomba mafuta, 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 mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu. Bwana akutie mafuta kwa Roho Mtakatifu, mafuta, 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 mafuta. Tia mafuta, tia mafuta, tia mafuta, tia mafuta, tia mafuta kwa sababu ya hii dhabihu. Tia mafuta, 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 tia mafuta. Utiwe mafuta mpaka ulowe mafuta, mafuta Roho Mtakatifu. Anasema Bwana amenitia mafuta ili kuwahubiri maskini habari njema na wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Bwana akutie mafuta ya kazi, aongeze mafuta, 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 mafuta yawe juu yako, yatiririke, yatiririke. Ninaruhusu sasa mirija kutoka katika hii miti likapashete mizaituni miwili. Nasema kila taa iliyoko kwa hii bakuli, nasema mafuta, mafuta ya kazi, mafuta ya kiutendaji, mafuta ya miujiza, mafuta ya matendo makuu, mafuta. Pokea mafuta, pokea mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi kupitia dhabihu yako. Nasema mafuta yasikauke kwako. Chupa ya mafuta kama yule mwanamke Mshunami ndio ikawe kwako kwa jina la Yesu, ukaone baraka, ukaone miujiza, hata yale usiyoyaomba Bwana akayafanye kwa jina la Yesu, ukaone ushindi wa ajabu kwa jina la Yesu. Mafuta juu ya mtu yakasababisha kibali. Yehu alitiwa mafuta ya kifalme, mafuta, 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 kwa sababu umeachilia hii dhabihu kwa mara nyingine. Bwana naye aongeze mafuta juu yako, aongeze mafuta, aongeze mafuta, sababu wengine wanasikia Unapomsikia Mungu, unapomsikia Roho wa Bwana, kuna vile ambavyo yeye anazungumza na mtu binafsi. Kuna vile ambavyo yeye husema na mtu binafsi. Kuna vile unasikia, lakini kuna vile unataka Bwana atende. Wewe ndio unayeamua. Pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta mengine, pokea mafuta mengine, pokea mafuta mengine. Unataka iweje? Pokea mafuta, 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 pokea mafuta. Nendeni na Roho Mtakatifu na mkawe salama na kuongezeka. Roho ya Bwana isikuache na wala wewe usiache. Bwana wafunike roho yake na iende.